Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa katika kijiji cha Elsa, ikiwa ni wadi ya Burat, gatuzi la Isiolo. Wakazi na ambao ikiwa ni wazazi katika shule ya upili ya Elsa walijitokeza kupiga kile walidai ni kuhamishwa kwa mwalimu mkuu wa shule hiyo wanayesema ameboresha masomo tangu ajiunge nao.
Naomba kabisa TSC hawajakuwa fair, ni kama sisi wanatulilisha mwanzo wa mwaka, tunalia badala tufurahie hata results ambayo tumepata mzuri sana. Hiyo transfer ikuwe cancelled. Ikuwe cancelled, Ekale arudi.
Tunataka kuanzia leo, kesho hii Monday, Ekale arudi aweze kuforward watoto wa grade 10 waendelee. Sisi hatutaki mwingine.
Hata hiyo maneno ya kuondolewa kwa Mr. Ekale. Tunasema the new principal aongoje the new school. Sawa sawa. The new principal aongoje the new school.
Tumeshinda shule zote za Isiolo, na hapo ndio wivu inatoka. Akale anasimamia maprincipal wote wa Isiolo, na hapo ndio wivu unatoka.
Kitu tunataka by Jumatatu. By Juma ngapi? By Juma ngapi? Tunataka Akale akuwa ameripoti shule.
Wakihutubia wanahabari wakiongozwa na baadhi ya wanachama bodi ya shule hiyo, wamenyoosha kidole cha lawama kwa tume ya kuajiri walimu TSC tawi la Isiolo kutokana na hatua hiyo, wakidai kuwa hawakuhusishwa kamwe. Huku pia wakisema sababu walizopewa kuhusiana na kuhamishwa kwake hazina msingi, kwani wao kama bodi wamekuwa wakishirikiana naye vyema.
Haya. Tafadhali. Okay, kwa majina yangu ninaitwa Joyce Nairesiae, mdogo wa mwenyekiti wa BOM Elsa Secondary School. Ninamshukuru Mungu siku ya leo kwa sababu ya siku hii ambapo Mungu ametupatia. Tumeungana hapa, tumesimama hapa watu wa Elsa, community ya Elsa kutoka Burat ambayo iko katika kaunti ya Isiolo, tukileta kilio yetu na malalamishi yetu kwa kutolewa kwa mwalimu mkuu wa Elsa Secondary School. Sisi kama jamii tumestuka sana, maana hata kisa na maana ni kwamba matokeo ya 2025 KCSE results zilitoka na tumefanya maajabu katika mtihani, watoto wetu wamepita wote. Tuko na mean score ya 5.4, na badala sisi tucelebrate ni kama tunalia kwa sababu tumestukia kwamba mwalimu wetu mkuu Bwana Bosco Ekale ametolewa, amepigwa transfer, na kitu cha kushangaza ni kwamba amepelekwa shule ambaye hata haijaanza. Kwa hivyo letu sisi tunalia kwa nini ni kama TSC ni kama inasusha huyo mwalimu madaraka ama inamuharibia sifa ya utendaji kazi, kwa sababu ninajua unapotenda kazi nzuri unazawadiwa na kupromotiwa ama kupatiwa promotion kwenda kuwa director. Nilikuwa nafikiri Bwana Ekale anaenda kuwa director kwa sababu ya ile utendaji kazi amefanya katika shule ya Elsa. Alikuta Elsa ikiwa na mean score ya 2.8 na leo iko na 5.4. Kwa hivyo TSC tunaona kama jamii ya Elsa kwamba mumetudhulumu. Bwana Arbade, sisi tunasema you must go. Tunasema kwa sauti moja kwamba wewe sio kiongozi, maana wakati umeona sisi tumesimama na miguu miwili, umetuondolea mwalimu, na ile allegations ilipeanwa kutoka kwa regional office ya Embu ni kwamba allegations za uongo tupu, kwa sababu moja ya allegations ambazo zimepeanwa ni kwamba Ekale anapatia Turkana na Wasamburu basari, na si Ekale anapeana basari. Basari inapeanwa kwa kijiji ikiwa na assistant chief kama mkono wa serikali na area managers wakiwa chini na board of management. Hakuna mahali Ekale amehusika. Kwa hivyo tunaona hizo allegations ni allegations ya chuki na hiyo yote ni uongo. Sisi kama board tunafanya 100% kazi na Bwana Ekale. Sijui kama kuna principal anafanya fair kama Ekale, na hakuna mtoto Ekale ame sideline hata moja.
Sisi hatupewi heshima yetu. Juzi mwalimu wetu Bwana Akale amepigwa transfer na director, na tukaambiwa imetoka huko juu. Sisi tunashindwa vile transfer inatoka juu na yule director ako hapa hajui vile imekuja. Tunaona hiyo ni mambo yake ametenda. Sisi ametenda mambo yake kutuletea Mtu mwingine sijui ni wa kwao, sijui ni wa wapi, hatumjui. Kwa hivyo tunaomba mwalimu yetu arudishwe mara moja, na tunamngojea, hatuna mwelekeo mwingine, ni yeye. Amefanya kazi mingi sana tangu hii shule ianze, hakuna principal amefika hiyo kiwango. Bwana Akaale ile miaka amefika, amekaa hapa, amekuwa akisonga mbele mbele, na sasa amesonga mbele zaidi, amesonga mbele zaidi. Tumeshinda shule zote za Isiolo, na hapo ndio wivu inatoka. Akaale anasimamia maprincipal wote wa Isiolo, na hapo ndio wivu unatoka.
Okay, kwa majina yangu mimi naitwa Joseph Lorunyei na mimi ni member wa board katika shule ya Elsa Secondary School, na ningependa kuchukua nafasi hii kuunga wenzangu mkono ama mwenzangu ambaye amenitangulia Joyce kwamba tunakashifu vikali sana transfer ambaye imeletwa na TSC office kwa kumtoa principal wetu wa Elsa Secondary School. Tulikuwa tunatarajia kwamba mtu ambaye anafanya kazi vizuri, Mswahili anasema kwamba chada chema huvishwa pete. Kwa kinyume na hiyo, yeye ni kama anaadhibiwa, ni kama anaondolewa mamlaka, ni kama anavunjwa moyo. Na Akaale akivunjwa moyo, sisi tumevunjwa moyo kwa sababu wanafunzi wa Elsa wa mwaka huu ambaye wamefanya mtihani ya 2025-2026 academic year wamefanya vizuri sana, kwa sababu tuko na wanafunzi ambao wamepata C+, wanafunzi 4, na tuko na wanafunzi 14 ambaye wamepata alama ya C plain, na wanafunzi 17 walipata alama ya C minus. Wanafunzi watano wa mwisho wamekuwa na alama ya D plus. Jamani, si huyo mtu amefanya kazi? Si ametusaidia? Anafaa kuadhibiwa? Sisi hiyo ndio sauti yetu kama watu wa Elsa. Hatutaki kaunti yetu ya Isiolo ama shule yetu ya Elsa iweze kuumizwa ama kuuawa. Tuko na historia kwamba kuna shule mbili kubwa sana ambazo zilianza miaka ya 60, 1960s, ambazo ziliuawa kupitia mambo ya kisiasa. Siwezi kuzitaja majina ya hizo shule, lakini zote mnajua. Mnajua hizo shule ambazo interference, political interference ndio ilifanya ikakufa. Hata sasa the political interference in Elsa we will not accept. Hatutakubali any political interference.
Kauli za wanachama wa bodi ikiungwa mkono na wazazi ambao wanasema mwalimu mkuu huyo amekuwa na ushirikiano bora nao na pia amekuwa akionyesha uongozi unaofaa.
Jina naitwa Margaret Aaron. Mimi ndio mzazi wa hiyo shule. Mimi ni mzazi wa hiyo shule. Mwanafunzi ambaye hata amefanya mtihani hii mwaka ni wangu, mmoja ni wangu na wamepita. Sasa wakati tulisikia kwamba Akaale amepigwa transfer, tulishikwa na butwaa tukiwa wazazi, hasa sisi kina mama. Tumeshindwa makosa gani alifanya, na kama hata kuna makosa, kuna bodi ya shule. Kitambo mwalimu apigwe transfer, kama kuna shida, si lazima bodi kuje iongee na wazazi, ionekane kweli hii mwalimu amefanya makosa. Sasa hakuna bodi imekaa, wazazi wajajua. Sasa sisi badala ile furaha tulikuwa nayo tufanye sherehe juu watoto wetu wamepita. Wajawahi pita tangu hiyo mamiaka hii Elsa ianze. Sasa sisi Akaale amezoea sisi kina mama. Sasa sisi hatuna mbele na nyuma, sisi tunategemea kibarua, tunategemea makaa ama saa ingine maragwe. Sasa mimi ninakujanga hata naambia Akaale, mimi sina chochote, maragwe ndio hii, haina bei, nitafanya nini? Ananiambia mimi mama, lete maragwe. Anapima hiyo maragwe, ananiokolea mimi school fee nusu kwa hiyo maragwe. Sasa mimi ninafurahia Akaale juu anajua shida yetu na ametuzoea. Sasa hii msichana ameletwa principal, hajajua shida za wazazi.
Bado ni mchanga sana. Ajui wazazi vile wanakaanga. Si atakuja atukimbize hasa saa hii grade 9, hii grade 10. Saa hii wameangamia kabisa, wanaenda hivyo, wameshindwa wataenda hata kueleza huyo principal nini. Juu sasa kuna wengine hawana transport ya kupeleka mtoto, kuna ule amepigwa Kisumu, Wajir sijui wapi, na kuna single parents, na kuna wale hawana mbele na nyuma, hata wengine orphans hawana mbele na nyuma. Huyo Akaale anajua hiyo watoto yake, mwenye orphans single parent anajua vile anapeleka, vile ana nini, na hajawahi fukuza mtoto tangu aingie. Kwanza hiyo yangu tangu aingie, mimi nakuja tu naambia Akaale na ananisikiza mpaka akamaliza juzi. Sasa mimi ni furaha, sisi tulikuwa na tumesema afadhali kama ni Akaale, sisi tutafute namna tusherekee na watoto yetu kabisa na tufurahi na hawezi enda tena. Sisi hatutaki principal mwingine, tunaomba mimi hatutaki kabisa Ministry of Health, yani Education, tunaomba tu uturudishie sisi Akaale. Akaale ndio sisi kina mama tumezoea. Sisi hatujui mtu mwingine, na hiyo ni kama unataka kurudisha Elsa chini. Juu sasa huyu msichana hajajua hata maneno ya kuelekeza walimu. Ile kitu labda inaleta shida. Akaale alikuwa anakaza walimu, hataki mchezo, hataki mchezo. Akichelewa hata dakika moja, ulikuwa wapi? Na anaangalia classes. We unafunza kwa nini? Mbona hujaingia hiyo saa yako? Labda ndio anashukiwa, anasemekana ni mbaya. Akaale sio mbaya. Akaale ametutoa na shule yetu itaenda mpaka itakuwa national. Sisi tunataka Elsa nani, Akaale arudi. Sisi hatutaki mwingine. Tunataka kuanzia leo, kesho hii Monday, Akaale arudi aweze kuforward watoto wa grade 10 waendelee. Sisi hatutaki mwingine, na ni wazazi ndio wanatoanga kilemu kwamba principal amekuwa mbaya. Kama ile.
Hii ni Januari na sisi tunaanza na njia ambayo si mwafaka. So kwa kitu ya kwanza, mimi naitwa Wilson Carbon. Na mimi ni kijana kiongozi ya vijana katika kaunti ya Isiolo, na mimi ni mkaaji wa Burat. Kitu ya kwanza, mimi ni mzazi. Niko na mwanafunzi kwa hii shule ambayo inaitwa Elsa. Na nimekuwa na wanafunzi wawili, mmoja alishamaliza na mwingine saizi ako ndani ya hii shule. Kuna kitu mimi nataka niongee leo. Mimi nimesikitika sana na ninasikia vibaya sana kuona ya kwamba mwalimu ambaye amenisomesha mwanafunzi na akapita saizi ako college kwa hii shule, inasemekana kwamba halitolewa na njia ambayo sisi wote mpaka board hata wajui. Hiyo kitu haitupendezi kabisa. Tena sana sana kama sisi vijana. Sisi kama vijana, hii shule ndio backbone ya hii area. Wanafunzi wote wamejaa hapa. Wanafunzi wote kutoka maarea zote tofauti wako hapa. Na hii shule ndio the symbol of unity ya Burat mzima na kaunti ya Isiolo mzima. So sisi tunataka kuuliza leo, ule director ambayo alienda akaleta akampost mwalimu hapa bila ruhusa ya board, bila ruhusa ya community, anaitwa Muma Arbale. Muma Arbale, tunataka kukuambia leo, hiyo decision ambayo ulienda kufanya kivyako. Jamii ya Elsa hakuwa na hiyo habari. Unajua ni kwa sababu gani vijana wana demonstrate katika hii country? Kwa sababu ya nini? Unakuja unaleta sheria ambayo unaenda unachukua mikononi mwako, unakuja kuwekelea ndani ya hii jamii. Hizo structures ambayo mnaenda kutengeneza huko, hiyo bureaucracy mnaenda kutengeneza huko, sisi kama jamii ambayo tunataka Wabura, ambaye ni wazazi wa hii shule, sisi tumekataa ile decision ambayo umeenda kufanya na tumekataa katakata. Ambayo ulimpost hapa, rudisha mahali ambayo ulimleta, uanze process upya. Mwalimu wetu ambaye Akaale Bosco Johnson anafaa kuletwa kwa hii shule. Sisi hatutaki mwalimu mwingine kwa hii shule. Na kwa nini hatumtaki? Hatumtaki kwa sababu huyu mwalimu ambaye ako hapa ako na quality. Ni mwalimu ambaye amesaidia hii shule. Ametoa 2.8 to 5.4. Sisi wengine wote tumeenda shule na tunajua what a quality education is all about. So kitu ya kwanza, sisi tunajua kwamba hii shule ni shule ambayo ilikuwa inasonga mbele. Hatuwezi kubali shule irudishwe nyuma eti kwa sababu ya wanasiasa ama kwa sababu kuna watu ambao wanafanya biashara yao. Mambo ya biashara sisi hatutaki biashara. Yaani tafuta biashara kufanya mahali ingine, lakini si Elsa. Jamii ya Elsa, Hii ndio backbone ya Elsa. Hakuna maisha mengine Elsa wanataka. Maisha yao yote na watoto wao iko mahali hapa. Kitu kingine ambayo nataka kusema na kumalizia. Board waende waheshimiwe, wapatiwe heshima. Kutoka leo hii jamii wakichagua board member hapa, heshimu mpaka hii community hapa waheshimu kitu kinaitwa board member. Hakuna haja sisi tunachagua maboard na hana kazi. Alafu unaleta mwalimu geni wakati chama anafika hapo hata ajui huyo mwalimu hata anaitwa nani. Hiyo ni aibu. Na hiyo ni kitu ambayo ni mpangilio ambayo ni mpangilio ilipitwa na wakati.
Kutokana na hili ambapo wameomba Wizara ya Elimu na Tume ya TSC kubadilisha uamuzi huo, huku wakitishia kuandamana iwapo hilo halitafanyika.
Jumanne. Na kama leo ni Jumanne, nataka tuwaambie viongozi wote, stakeholders wote mambo ya masomo katika kaunti ya Isiolo, leaders wote, wanasiasa wote katika kaunti ya Isiolo, wote, Elsa Secondary School leo imedhulumiwa. Community ya Elsa leo imedhulumiwa. So tunataka kuambia nyinyi hivi, saidieni sisi, rudisheni Akaale kwa hii shule. Wacha sisi mwenyewe kama jamii tusimame na Akaale leo. Kwa sababu ya nini? Kuna watu ambayo wanataka kusimama na yeye na njia ambayo ya uongo, na sisi hatuwezi kubali, hatuwezi kubali hiyo uongo. So ile kitu tunataka by Jumatatu, by Juma ngapi? By Juma ngapi? Tunataka Akaale akuwa ameripoti shule. Asiporipoti shule, asiporipoti, sisi tutafanya nini? Sisi tunafanya nini? Sisi tutafunga shule kwa sababu shule ni yetu. Sisi ndio tuna make decision ndani ya hii shule.
Sisi tunataka Akaale tukiwa wenye shule, wazazi wenye shule, sisi tunasema Akaale arudi na tunamugoja. Mambo ingine hatujui na hatutaki, ni Akaale arudi. Akaale must come back, na tunamgojea, na tunasema wanasiasa watusaidie, wanasiasa watusaidie kumrudisha, sababu hata hawa ndio tunajua, hatuna mwingine. Asanteni sana.
Anaitwa Samuel Rain. Mimi ni kijana na mkazi wa sehemu ya Elsa. Tunaomba kwa muda mfupi sana ambao tunaomba kuwaeleza the Education TSC office ya Isiolo. Mr. Akaale isipite Jumatatu kama tujapata information kuwa Mr. Akaale anarudi Elsa. Ikipita Jumatatu kama tujapata habari Mr. Akaale anarejeshwa Elsa, sisi tunarudi kwa barabara pamoja na watoto juu watoto wale wako Elsa ni wetu. Kama mtaleta watoto kutoka Marsabit basi wakuja wasome na principal ni sawa sawa. Sisi tutakanyanga lami, tutaandamana mpaka siku tutasikizwa. Ni kwa sababu Akaale kutoka hapa, Akaale ameelewa wazazi, ameelewa wanafunzi na kila kitu. Matakwa yale ambayo mmeweka pale, the allegations mmeweka pale kusema Mr. Akaale anadhulumu jamii nyingine. Tunaona ukabila ikiwa inajitokeza hapa. Mr. Akaale amekuwa hapa, sisi community ndio tunaandika bursaries, na tukiandika bursaries tunaandikia mtoto yule yeyote ambaye ako Elsa Secondary. Tunaandikia yule Mkalenjin ako hapa, tunaandikia yule Meru ako hapa, yule Mturkana na yule Msamburu ako hapa. Ile kitu ambayo tunaomba leo tusikizwe kama jamii ni kurejeshwa kwa Mr. Akaale hapa Elsa. Na board isikizwe. Tunataka hao walimu wengine mnatuletea sana. Board has been helping in the running of the school. Hao walimu mnang'ana kutuletea, mwache kudharau viongozi wale tumeweka pale. Msikize hao board members pia, hata saa hizi tuko pamoja nao katika hichi kikao, na tumekataa hiyo maneno ya kuondolewa kwa Mr. Akaale.
Naomba serikali ituangalie, viongozi wetu pia wa kisiasa wachukue hii jambo kwa uzito, kwa sababu hata
Hata hivyo, afisa mmoja wa TSC ametueleza kuwa kuhamishwa huko ni kwa kawaida tu, akisema tume ya kuajiri walimu nchini ndio ina jukumu la kufanya mabadiliko kama hayo, na hivyo suala hilo halifai kuibua hisia zozote zile. Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.